Ni kweli biashara nyingi zinapitia changamoto nyingi, na ni kweli wananchi wakiwemo wanabiashara wamelalamika na pia wametoa mapendekezo ya sheria ama sera ambazo wangetaka tuziangalie upya. Najua ya kwamba hivi sasa Wizara ya Uwekezaji na masuala ya industry ama viwanda inaongea na KEPSA. KEPSA ni ile Private Sector Alliance ama kikundi cha wanabiashara katika sekta ya binafsi. Wanajadiliana kuhusu mambo mawili, na jana wamekuja hapa kunipatia mahali wamefika katika majadiliano. Ni leseni gani ambazo tunapaswa kuziangalia upya, na vile vile masuala ya ile levies ambazo zinatolewa na mashirika mbalimbali. Kwa hivyo swala hili la ugumu wa wanabiashara wetu ni swala ambalo tunaliangazia, tunajadiliana na wale ambao ni washikadau, na serikali iko tayari kutoa mwelekeo ama sera mpya za kuzingatia uboreshaji wa biashara. Unajua hayo majadiliano sio ya Krismasi, ni ya kurekebisha, sio ya
Na bado Januari kutakuwa na hela za karo zinazohitajika. Kwa hivyo kama biashara iko ngumu hawatapata hela.
pia hiyo mjadala sio wa maneno ya karo, ni wa kurekebisha idara zetu na ili biashara zetu zipanuke. Nataka niwahakikishie kwamba nimesema jana waziri wa viwanda na uwekezaji pamoja na wawakilishi wa shirika hilo ambalo ni la wanabiashara wameniambia wako katika mjadala, na Januari nimeambia hao waniletee ile ripoti yao ili tuipitishe ama tuijadilie katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo mwakani tutakuwa na mfumo mpya, sera mpya, sheria mpya za kuboresha biashara.
Lakini.
Unajua nimesema ya kwamba Wizara ya Hazina ya Kitaifa imesema ya kwamba iko na mambo manne ambayo inataka kushughulikia ili kujaribu kusawazisha maneno ya kiuchumi na kuhakikisha wananchi wamepata nafuu ya kiuchumi katika household, yaani katika individual level, kwa sababu tumekuwa tukikabiliana na mambo ya kijumla, sasa tunakabiliana na mambo ya kibinafsi. Na kati ya hayo majadiliano kutakuwa na sera mpya za mambo ya ushuru na mambo ya kibiashara. Lakini la muhimu zaidi ni kwamba katika hayo majadiliano ni lazima tujue ya kwamba ile ushuru ambao unakatwa kwa mfano katika mambo ya bima ya afya unaweza kuwa unapunguza kidogo mshahara wako kama mtu ambaye ameajiriwa kazi, lakini ile bima ambayo ni ya kila mwananchi itapunguza zile harambee za kimatibabu. Kwa hivyo wewe labda pesa yako imepungua kidogo, lakini hizi harambee 5 ama 10 ulikuwa unaitwa kwa sababu uko na mtu kwa familia yako na shida ya figo, shida ya moyo, hizo harambee zikipungua, there is a net off. Kuna vile hiyo mkato imekunufaisha hata kwa njia zaidi kuliko vile ilikuwa.